Milioni 20 mapato ya ndani kwa mwaka huu.
Mna milioni 20 kwenye nini? Kwamba kwenye bajeti ya mwaka huu 2023/24 au ya mwaka huu 2022/23 mmepanga milioni 20 kwa ajili ya kufanya nini kwenye dampo hili?
22, 22, 23 mwaka huu. Ndio. Kuweka fence. Ndio.
Sasa hili jambo najua alikubaliki kwa sababu ukiangalia nature ya hili dampo jinsi lilivyo, lile kule la maji taka na hili hapa la taka ngumu, hili eneo lipo wazi, lakini mbele kuna vijiji na upande huku pia kuna vijiji.
Ni kweli.
Watoto wa shule, watoto wadogo wanapita hapa, na hapa kuna kila aina ya uchafu. Kwa hiyo ni hatari kwa maisha ya watoto wetu. Lakini jambo la pili, kama mnavyofahamu, eneo hili ni la wafugaji. Sasa eneo la wafugaji tafsiri yake ni nini? Kwamba mifugo kama ng'ombe, mbuzi, kondoo wanapita wanakula huu uchafu. Sasa sijui kwa wataalamu wa mifugo, nadhani mimi haya hizi uchafu wote huu kwa mifugo haifai. Lakini tatu, eneo letu kama mnavyofahamu, wilaya ya Longido ni kwa sehemu kubwa ni mapitio ya wanyamapori. Kwa maana kwamba eneo kama hili hapa tembo, twiga, pundamilia wanapita hapa. Na pia kwa maana ya wanyamapori kwa uasili wake, wakila uchafu huu au wakinywa maji machafu kule, naye pia inaweza kusababisha tatizo jingine. Sasa DT na afisa mipango na watu wale wa idara ya
Mazingira.
mazingira, madam mmesema kwamba kwenye bajeti iko milioni 20 na ipo na mlikuwa hamuamui kwamba nini cha kufanya, lakini sisi tuna interest ya kuokoa vitu vyote hivyo vitatu, kwa maana ya maisha ya watu, maisha ya mifugo yetu, lakini na maisha ya wanyamapori wetu. Jambo la nne ni kuhifadhi mazingira yetu kwa ujumla wake. Ukiangalia upande wa nyuma, sababu ya hakuna ile uzio uliopo, ni kwamba takataka sasa zimesambaa kwenda maeneo tofauti tofauti. Kwa kuwa pesa ipo, hatuwezi kujenga hapa ukuta,
Ni kweli.
kwa maana ya ukuta ule wa eneo la dampo, lakini kwa kuzuia wanyama kuingia, kuzuia watoto, kuzuia mifugo mingine isiingie hapa ndani, tuanze kujenga fence ile nyingine.
Sawa. Sawa.
Sasa maelekezo yangu ni haya, na mimi na interest na kitu hiki. Kufika mwezi wa 4 tarehe 30 hapa jambo lile limekamilika.